Ameenda mahali fulani kufanya miujiza, uko mbio. Wakisikia sijui mhubiri fulani anafanya miujiza, uko mbio. Kuna watu wanatafuta miujiza hata leo, kama Wayahudi wa kitambo wanatafuta miujiza, si ukweli wanatafuta. Kwani watu wengi wanatafuta ukweli?
Hapana, miujiza.
Wanatafuta miujiza. Basi miujiza. Yesu alisema kwanza tafuta ufalme wake. Ukweli ndio tunafaa kujua kwanza, miujiza ni baadaye. Sasa msomaji, ufalme huu ulipoingia kutawala ili ushinde ufalme wa Ugiriki, katika Danieli 8 watu wakisoma nyumbani, kuanzia mstari wake ni wa 5, kuanzia tawaini hapo 5 kuteremka, utapata huyu beberu aligonga huyu anaitwa kondomume na akavunja pembe zake mbili, ufalme wa Yunani na Wajemi na Wamedi, ukawa umevunjika ufalme ule katika vita kuu za Arbela mwaka wa 331.
Naam. Wamedi.
Alafu ili ufalme wa Yunani ugawanyika mara nne, uligawanyika mara nne katika vita za Ipsus, wakati waliamua majenerali wa ufalme wa Yunani kupigana vita, wakaona nani anafaa kushinda, wakashinda nani atashinda, wakaamua wane waliosalia, wakaamua kuisha ufalme ule mara nne, kila mtu akachukua sehemu yake. Mwaka wa 301 BC serikali ile ikagawanyika mara nne. Syria na Babilonia ikachukuliwa na Seleucus, Egypt ikachukuliwa na Ptolemy, Thrace and Asia Minor ikachukuliwa na Lysimachus, na Macedonia ama na Greece ikachukuliwa na mtu anaitwa Cassander. Sasa ufalme wa Yunani ukaanza kutafuta hekima. Je, hekima wanatafuta ni ya Mungu ama ni hekima gani? Msemaji, nipe 3:18 wa Korintho wa kwanza.
Naam. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza
3:18 ni hekima gani wanatafuta? Soma tusikie.
3:18 inasema hivi: mtu asijidanganye mwenyewe.
Wa Korintho wa kwanza, barikiwa. Safi. Usikubali kujidanganya rafiki.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima
Kama mtu atajiona mwenye hekima wapi?
miongoni mwenu katika dunia hii,
Kumbe hekima ambayo inazungumziwa hapa ni ya nini?
ni ya dunia, na awe mpumbavu, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Safi. Ati safi, ili apate kuwa mwenye hekima.
Maana hekima dunia hii ni upuzi mbele za Mungu,
Maana hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Kwa hiyo hekima ya dunia ni upuzi. Leo watu wameinua hekima ya dunia kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Wakolosai 2:8. Soma Kiingereza na usome Kiswahili. Wakolosai 2:8.
Good news ni
Colossians chapter 2 verse 8. Soma hiyo.
Inasema hivi: angalieni mtu asiwadanganye, asiwafanye mateka
Wakolosai 2:8 inasema, usikubali mtu yeyote akufanye mateka
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Safi. Oh, kumbe kuna mafundisho ambayo ni mapokeo ya wanadamu, ni mafundisho ya awali ya ulimwengu na si mafundisho ya
Si mafundisho ya Yesu.
mafundisho, si mafundisho ya Kristo. Soma Kiingereza.
Inasema hivi: Beware lest any man spoil you
Safi. Beware let any man spoil you.
through philosophy.
Usikubali mtu akudanganye na kitu kinaitwa philosophy,
Philosophy.
inaitwa falsafa, philosophy. Ndio hii watu wanaosoma kusoma shuleni, philosophy na theology, philosophy na theology. Mtu anaenda na theology akili yake, anakuja kudiola watu wengine. Theology. Soma usikie.
Inasema and vain deceit
And vain deceit
after the tradition, after the tradition of men,
after the traditions of men,
after the rudiment of the world,
and not after,
and not after Christ.
Barikiwa. Wacha nikuonyeshe baadhi ya mafundisho ya uongo. Baadhi tu, au mengine tutaangalia kesho. Kesho ndio mambo. Leo tulikuwa tunataka kuandaa akili za watu. Ndio kesho tukiingia kwa ujumbe, kesho utashangaa.
Kabisa. Kuanzia kesho
Sasa kesho ndio ufai kukosa mzee. Kesho ndio mambo. Leo tulikuwa tunajaribu kuleta akili za watu zielewe nini tunasema.
kabisa.
Sasa kesho ndio mambo, kesho ndio utashangaa. Utashangaa la kumbe hata kanisa naenda si kanisa. Kesho ndio utashangaa. Kumbe hata mahali naenda ibada si kanisa hiyo. Angalia. Angalia. Sasa angalia hii serikali, wacha nikuonyeshe mfano. Msomaji, hawa wanafuata maandiko gani hao?
Naam.
Au mniambie hata nyinyi. Hii ni maandiko gani wanafuata kama hizi ukora hii? Hiyo ni Biblia?
Hatari.
Hii ni Biblia hii?
Hii mniambie kama watu ni watu wa dini, watu wa madhehebu. Je, wanafuata Biblia? Wanafuata maandiko ya Mungu? Mniambie. Mpaka mtoto analia. Ashangaa wananifanyia nini?
Ile ubatizo.
Mniambie ni Biblia? Haya, mniambie inayo pia hii.
Hein? C'est un caprice, ça s'appelle un caprice. Je vais faire couler de l'eau sur le front de Jules, hein, et après, on va embrasser le bonhomme, parce qu'il sera devenu un petit chrétien. Oh là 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 là.
Mtoto anataka kubatizwa.
Il est plus fort que toi. Hein? Alors,
Mtoto amelia sana.
du calme.
Kofi.
Ala. Ala.
Du calme.
Kasisi anachapa mtoto.
Faut se calmer.
Kasisi unachapa mtoto.
Tu vas te calmer. Voilà.
Ala.
Tu vas te calmer.
Kasisi unachapa mtoto.
Tu vas te calmer. Voilà.
Unachapa mtoto? Hata mzazi amekasirika na yeye. Wewe, wacha hiyo mchezo uko nayo. Sasa tuulize Biblia mtumishi.
Naam.
Je, watoto wadogo wabatizwe ama wasibatizwe? 16:15 Marko.
Inasema hivi.
Ubarikiwe. Sasa kasisi anakasirika mpaka anachapa mtoto. Ati kwa sababu anakataa kubatizwa, hata mtoto ameshajua hii ni ukora. Sifai kubatizwa na kama nikiwa mtoto. Sema hiyo.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Safi. Twende. Ngoja, mtoto mdogo anaweza amini?
Hakuna.
Huyu mwenye anataka kubatizwa anaweza amini?
Hapana.
Sasa anabatiziwa nini na hajaamini? Hata yule mwenye alikuwa anaimanisha kichwa miguu, kichwa miguu, kichwa miguu. Andiko gani lilisomwa? Mtoto mdogo huyo mtoto anaweza amini?
Hapana.
Sasa mtoto mdogo maana hawezi kuamini, anafaa kufanyiwa nini? 19:13 Mathayo.
Ndipo akaleta watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuombea.
Na Ati
Ili kuwekea watoto mikono juu yao na kuombea.
na Kumbe watoto wadogo wanafaa kuwekewa mikono Asante, barikiwa.
na kuombewa.
Watoto wadogo hawafai kubatizwa. Sasa tuulize swali lingine. Hawa nao hawa nafuata Biblia gani nao?
Hiyo ni ubatizo.
Sasa hawa wanafuata Biblia gani? Hawa. Unafikiria ni hao peke yao wanachapa watu? Angalia wengine, hata mimi nimeichapwa kofi kwanza. Yangu ilikuwa ni kofi. Hawa, wacha nikuonyeshe wengine. Yaani dunia iko na madhehebu ya ajabu. Watu wamejitungia ibada zao, si za Mungu. Angalia.
Kiboko na salamu.
Wewe niambie ni andiko gani walisomewa?
Hapo ni Kongo.
Hapo ni Kongo.
We. Na alafu watu wanaambia hiyo ubatizo inaitwa confirmation, inaitwa kipaimara, kipaimara. Unachapa kofi ama kiboko. Mimi nimeichapa kofi na wakati huo nilikuwa mjinga, sikuwa nimejua ukweli. Sasa angalia. We. Hiyo ni ubatizo, inaitwa confirmation ama kipaimara, kipaimara. Unabatizwa hivi. Kipaimara. Na hii kipaimara hauendangi karibu. Kama saa hii hapa unaona watu hapa wakitaka kuendea kipaimara labda waende Embu Town, waende huko. Yaani unakata gari hapo unaendea kiboko. Hii ni ubatizo. Inaitwa kipaimara, kipaimara. Unachapa kofi ama kiboko. Ama mnalipia bishop, askofu, mnamlipia askofu, mnamlipia fare atoke mahali yuko headquarter akuje kuwapea kiboko ama kofi. Unaambiwa ni ubatizo, inaitwa kipaimara. Ya uongo hii. Na watu bado wanakubali, wamekuwa kama kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Unakuwa kondoo tu. Unaekelewa kofi. Unaekelewa kiboko. Angalia wengine ndio hawa. Uniambie walisoma Biblia gani?
Hawa walisoma Biblia gani hawa? Hawa.
Ubatizo wa moto.
Sasa hii ni mambo gani?
Wakakufa hivyo tu.
Hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Yaani wewe unakubali kuingizwa kwa moto? Msomaji, nipe Yohana wa kwanza 2:6.
Naam.
Nataka kusoma mafungu mawili matatu nimalizie hapo. Soma hiyo
Kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza 2:6.
2:6, twende. Safi.
2:6 inasema hivi. Samahani, inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema lakini unalo neno hili.
Yohana wa kwanza 2:6, msomaji.
2:6.
Ubarikiwe.
2:6 inasema hivi.
Safi.
Yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake
Yeyote anasema anakaa ndani ya Yesu,
imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
unafaa kuenenda sawa na Yesu. Yesu ndiye kielelezo chetu. Yesu alibatizwa 3:16 kitabu cha Mathayo.
Inasema hivi.
Safi.
Kitabu cha Mathayo 3:16.
Nikuulize hivi, hii ni ubatizo?
Hiyo ni irrigation.
Hii inaitwa irrigation, kunyunyizia maji kwa chini.
Kwa kichwa.
Vile watu wananyunyizia miraa maji, ndio hii huyu anafanyiwa. Inaitwa irrigation. Hii si ubatizo. Sema hiyo.
Inasema hivi.
Twende.
Na Yesu alipokisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini.
Yesu baada ya kubatizwa, huyu atapanda kutoka ndani ya maji.
Hapana.
Huyu atapanda.
Hapana.
Alipokuwa amemaliza kubatizwa alipanda kutoka, maana yake alikuwa ndani ya nini?
Kutoka majini, ndani ya maji mengi.
Basi 3:23 Yohana.
Kitabu ni kile cha
Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi. Ukimaliza kubatizwa unafaa kupanda kutoka ndani ya maji. Sasa huyu anatoka ndani ya maji ya karai aje? Soma hiyo sikie.
Inasema hivi.
Safi.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Wapi? Kwa nini? Ati kulikuwa na nini?
Na maji tele.
Twende.
22.
Malizia.
Inasema hivi.
Na watu wengi,
Inasema hivi basi,
na watu wakaenda kubatizwa. Msomaji, hapo hapo 21 huko maliza vizuri.
inasema hivi.
Twende.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ndio.
Na
Hii ni maji mingi.
hapana.
Soma usikie.
Na watu wakamwendea wakabatizwa.
Tulia, wakabatizwa. Sasa angalia, angalia. Kwa nini watu wabatizwa ndani ya maji mengi? Warumi 6 soma 3.
Kitabu ni kile cha Warumi 6 6:3 inasema hivi.
3. Barikiwa.
Inasema hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Safi. Amjui ya kwamba wote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, twende,
tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye katika kwa njia ya ubatizo katika mauti,
tulibatizwa pamoja naye kwa njia ya,
ya ubatizo katika mauti yake,
tulizikwa pamoja naye kwa njia ya.
ya ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo.
Kumbe ubatizo ni kufanya nini? Ni kuzikwa. Ni kuzikwa. Malizia.
Inasema hivi, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tunaenda katika upya wa uzima.
Kusudi. Nehe. Basi hiyo ndio inaitwa ubatizo. Hizi zingine ni sarakasi za watu, wamejitungia wao wenyewe, si Mungu alisema. Leo kuna watu wanafanya vitu wanasema ni vitu vya dini, vitu vya madhehebu, vitu vya makanisa. Wakiulizwa ulisoma wapi, mtu anaanza kukusalimia na meno, anakuangalia na meno, hawezi kujibu. Kwa nini? Hakuna mahali alisomewa, yeye alifanyiwa vituko na hakuuliza wapi imeandikwa. Ni kama kondoo. Hebu nisomee andiko moja, kitabu cha Yeremia 56. Tusimame tuombe, watu wa Mungu.
Inasema hivi,
Wale ambao wameketi, simameni tuombe. Soma hiyo.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea. Yesu anasema tuende.
wachungaji wao
Ati
wamewapoteza, wachungaji wao wamewapoteza.
ati wame. Unaona? Kwa hivyo jihadhari na uchungaji. Wachungaji wengi wamekuwa waongo, watakupoteza. Na Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Na ndio maana Yohana 10:16 anasema na kondoo wengine ninao ambao sio zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta, na watasikia sauti yangu, nao watakuja, watakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu anataka watu wawe chini yake. Yeye ndiye mchungaji mkuu, hao wengine ni wachungaji wa uongo, wanadanganya watu, wanaelekeza katika uongo.
Mungu anataka tufuate ukweli. Wangapi anasema leta swali tujibu tumalize.
Kuna swali moja
Nani anauliza swali? Kama kuna mtu akona swali.
anasema duniani mtu anaweza itwa kuhani mkuu.
Kuhani mkuu duniani.
Naam.
Nipe andiko. Je, saa hii tuko na kuhani mkuu ama mambo ya ukuhani iliisha? Soma hiyo andiko alafu tumalizie pale.
Kitabu
Nipe kitabu cha Waibrania 8 soma 1.
Waebrania 8:1.
Safi.
Biblia Takatifu inasema hivi: basi katika haya tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni.
Neno lilo kundi lo hili. Wapi? Ati wapi?
Ukuu mbinguni, ako mbinguni, hayuko duniani.
Kwa hiyo kuhani mkuu wako wapi? Hayuko wapi? Basi kuhani wetu mkuu ako mbinguni saa hii. Mambo ya ukuhani imeisha duniani. Kwanza hakuna mtu anafaa kuitwa kuhani saa hii, hakuna. Mambo ya ukuhani iliisha msalabani. Hakuna mtu anafaa kuitwa kuhani, muthinjiri. Ati muthinjiri Ngai, unathinja nini? Mambo ya kafara iliishia msalabani, hakuna kutoa kafara tena. Sasa huwezi kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa sababu ya dhambi ya mtu. Makuhani walikuwa wanaitwa makuhani, wakaba tunasema adhembi, maana unadhemba. Sasa hii unadhemba nini? Muthinjiri withinja nembi ukuthinja nembi. Muthembi withemba chao. Withemba chao. Saa hii Yesu ndiye kuhani wetu mkuu. Hakuna mambo ya kuhani, ilisha msalabani wakati kafara, wakati Yesu alikufa kama mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Soma Waebrania 4.
Waebrania 4.
Na ngoja, nimekumbuka kitu. Ndio maana hata mambo ya kilemba iliisha wakati Yesu alikufa msalabani. Soma 21 Ezekieli. Soma hiyo.
Hizi kitabu ni kile cha
Ezekieli 21:26 nzuri.
21:20,
Nikwambie mambo ya kilemba iliisha msalabani wakati Yesu alikufa. Hakuna kuhani, hakuna kutoa kafara ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, maana muthinjiri, hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Kuhani, hiyo ndio ilikuwa kazi yake, iliisha. Wakati Yesu alikufa msalabani, hata yule kondoo alikuwa ameshika, mbuzi alikuwa ameshika kuchinja, alitoroka. Soma hiyo.
Ezekieli
21 soma 26.
21:26.
Twende.
Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba,
Safi. Mungu anasema mambo ya kilemba ondoa, ondoa kilemba, vua taji.
ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Mambo ya kilemba hayatakuwa tena kama yalivyokuwa.
Kikweze kilicho chini.
Tulia. Kwa hiyo mambo ya kilemba iliisha. Mungu alisema badala ya kilemba ya kitambaa, nini inafaa kuwa kilemba? Nipe 4:9. Kitabu gani?
Mithali 4:9, Mithali inasema hivi, atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Soma. Barikiwa. Kwa hiyo nini ambayo ndio kilemba chetu saa hii?
Ni neema.
Ni neema, si kilemba ya kitambaa. Tunajifunga kilemba ya kitambaa. Ondoa hiyo, weka chini. Ndio maana Wakorintho wa kwanza 11:3 inasema ukiomba usifunike ki.
Usifunike kichwa.
Hata sasa tukisema tuombe, wanaume utaona anatoa kofi, maana anaheshimu nani?
Wanatoa kofia, anaheshimu Mungu.
Mungu wa mbinguni. Lakini saa hii utaona mtu ambaye anajiita mtu wa dini ako na kilemba kwa kichwa na mwanaume na anaenda kanisani nayo na anaenda kuomba akiwa amevaa. Uongo hiyo. Ikiwa unafanya hivyo, wewe unakosea Mungu. Wewe unaenda kinyume cha maandiko. Sasa msomaji, natumai swali yake imejibika.
Naam.
Sasa hatuna kuhani, kuhani ni Yesu ako mbinguni, si hapa duniani.
Kabisa. Naam.
Nani mwingine ako na swali? Ukiwa na swali usiogope, hapa tuko na uhuru wa kuuliza maswali. Na hatuchapi watu wa kuuliza maswali, na tuambii watu ukemea pepo mbaya maswali. Tuseme hivyo. Ati wewe uko na pepo ya maswali, kemewa. Tufanye hivyo. Tunakubali maswali.
Kabisa.
Basi hata Yesu aliuliza maswali na alijibu. Wangapi anasema Bwana tusaidie, tunataka ukweli na ukweli peke yake. Kama unataka hivyo, inua mkono unasema Mungu tusaidie, tujue ukweli na ukweli tusaidie kutuweka huru na tufuate ukweli. Inua mkono unasema hivyo. Mimi nataka kuomba kwa niaba ya mtu ambaye anasema mimi nataka ukweli na nikijua ukweli Mungu anisaidie nifuate ukweli. Inua mkono unasema hivyo. Tunaomba.